Miaka 91 tangu kuanzishwa kwa kikosi cha Young Africans, jinamizi lililowatesa viongozi wote waliopita madarakani, hata injinia mwenyewe, ni uwanja wa nyumbani wa kikosi cha Young Africans, huku swali likiwa je, ni timu gani kubwa isiyokuwa na uwanja wake wa nyumbani? Swali hili linaonekana kuelekea kupata majawabu, kwani Young Africans wameingia ubia na GSM Group Company kwa ajili ya kujenga uwanja wa nyumbani wa kikosi cha Young Africans. Leo kimefanyika kikao kazi cha kujadiliana namna ya kuendea huo mradi. Wengi walitarajia pengine kikao hiki kitakuja na majibu ya mradi unaanza lini, lakini wacha nikwambie, mradi huu bado hauwezi ukaanza sasa hivi kwa sababu yapo mengine yanayostahili kufanyika.
Kwa baada ya kufanya kikao cha leo na kupata conceptual design, tumekubaliana na tumeridhia kwa asilimia zisizopungua 90. Machache kama asilimia 10 ndio yatakayokuwa na mabadiliko kwenye mchoro huo. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya wiki moja hayo yatakuwa yamekuwa yamekamilika. Baada ya hapo, wiki inayofuata tunatarajia kuwa na kikao kingine kitakachokwenda gharama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna concept lakini hatujapata gharama. Tukitoka kwenye hatua hii ya concept ambayo ndani ya wiki moja tutakuwa tumeikamilisha, tutakwenda kwenye hatua ya pili ya kuestablish cost of the project. Tukiweza kupata gharama za ujenzi wa uwanja baada ya kuwa tumeyapitisha yale tunayoyahitaji yawe sehemu ya uwanja huo, hatua ya tatu itakwenda kuwa hatua ya majadiliano ya jinsi gani tutashirikiana na mgawanyo wa mahusiano ya mradi huu. Narudia tena, baada ya kuwa na michoro tukaipitisha, hatua ya pili ni gharama. Baada ya kupata gharama za mradi mzima, hatua ya tatu itakuwa ni mahusiano ya mgawanyo wa mradi huu, kwa maana distribution of shares or partnership inayokwenda kujenga mradi huu. Kwa hiyo kulingana na taasisi hizi mbili, GSM Group na Young Africans, ambazo zinakwenda kukutana, tutakuwa tuna mkataba unaotuunganisha kwa pamoja, unaoonyesha majukumu na manufaa ya kila taasisi katika hizi mbili ambazo zinakuja pamoja. Kwa hiyo Young Africans itakuwa na contribution ipi na itakuwa inanufaika vipi, na GSM Group itakuwa na contribution ipi na itanufaika vipi. Kwa hiyo itakuwa ni hatua ya tatu baada ya hii moja ya kwanza leo kwa tumekamilisha. Na katika kila hatua tutakuja kuwajulisha kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Baada ya kufikia makubaliano hayo ya mgawanyo wa mahusiano au partnership yetu, tutasign makubaliano officially kwenye public na kila mmoja ataona. Na baada ya kufanya hivyo, tutakwenda kwenye hatua ya nne ambayo itakuwa ni utekelezaji wa mradi. Kwa hizi ndio stages ambazo tumeziandaa, na stage hizo zitakuwa ziko communicated kwa wanachama wetu, wapenzi, mashabiki na Watanzania kwa ujumla wanaopenda kufuatilia yale yanayoendelea kwenye klabu ya Young Africans.
Mradi utatekelezwa. Young Africans watakuwa na uwanja wao wa nyumbani. Swali linalowaumiza watu wengi, uwanja utakuwa na hadhi ya kuhosti michuano ya kimataifa hadi kucheza hatua ipi? Kwani vipo viwanja ambavyo inatumika hadi hatua makundi, lakini robo fainali, nusu fainali, hata fainali yenyewe haviwezi kuhosti.
Kia kwa mahitaji ya aina ya uwanja tunaohitaji. Young Africans inategemea kujenga uwanja kwa partnership hiyo wenye category 3 au 4, between 3 or 4. Tukienda kutafuta kwenye CAF guidelines za aina ya uwanja utanielewa nikisema category 3 au 4. Category 3 na kupeleka mpaka robo finali ya Champions League na mashindano yote madogo yanaweza kushiriki hapo. Na category 4 is the highest when it comes to standards za viwanja, ndio inaweza kupelekea hadi kucheza finali za mashindano yote barani Afrika ikiwemo AFCON, Champions League, CAF Confederations na mashindano mengine. Kwa hiyo tuliamua kwenda kwenye kategori hiyo ili kutoa fursa ya klabu ya Yanga ambayo sasa hivi imedevelop behavior ya kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia kutoa fursa ya uwanja wetu kutumika kwenye mashindano mbalimbali, kwa sababu eneo hilo halitakuwa tu la uwanja wa mpira wa miguu, lakini facility hiyo inaweza kutumika kwenye mechi mbalimbali, lakini pia matukio mbalimbali ya kijamii.
Nyuma ya haya yupo injinia ambaye pengine akifanikiwa katika hili atapata heshima hata kwa wapinzani, lakini asipofanikiwa anaweza akawa amejiweka kwenye mazingira magumu sana. Nawe unahitaji kufanikiwa kwenye kila unachokifanya. Swala la bando halistahili kuwa ni swala linalokunyima usingizi kila itwapo leo, kwani Bando Solution tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata bando bora. Sisi tunasema bando kubwa bei kitonga. Kwa shilingi 5,000 utapata GB 5, kwa shilingi 6,000 utapata GB 6, kwa shilingi 9,000 utapata GB 10, kwa shilingi 13,000 utapata GB 15, kwa shilingi 17,000 utapata GB 20, kwa shilingi 21,000 utapata GB 25, kwa shilingi 25,000 utapata GB 30. Kumbuka muda wa kifurushi ni mwezi mmoja hadi miezi 6. Unaweza kuwasiliana nasi hivi sasa ili tukuunganishe bando lako kama Young Africans wanavyohitaji kujenga uwanja wao kupitia 06 15 78 74 09.